Watakimbilia Nazareti. Watoto wawili hawa sasa, Herode Antipas na Filipo, watafanya vindumbwendumbwe. Huyu Filipo anakuwa na mke wake anaitwa mzuri mzuri tu Salome. Atakutana na Herode Antipas Roma, ashakumsimatusi, watatongozana huko. Herode Antipas anamshawishi shemeji yake, yani mke wa ndugu yake Filipo, na dada yule sijui ilikuwa kuwaje bwana, akamkubalia Herode Antipas. Wakaenda kukaa pamoja. Filipo yupo mzima, kanyang'anywa mke na ndugu yake. Ndio hapo atakapoingilia Yohani. Na Yohana alikuwa kijana jamani, na yeye kijana akavaa ushujaa, akamwambia Herode Antipas, ulichofanya si sawa. Ndugu yako bado mzima, wewe unamchukua shemeji yako unakaa naye wapi na wapi? Tungechukua lugha ya yule mbunge wa Kilwa zamani, Mzee Bwege, tuseme ulisikia wapi? Ya Herode Antipas, sasa wewe unijui mimi? Kaa ndani, kaa ndani, unaona? Ndio hivyo. Yohana Mbatizaji anakaa ndani kwa sababu ya kukemea uovu wa wanasiasa. Akakaa ndani. Na nyinyi mnajua sasa ilivyoishia. Siku ya sikukuu ya kuzaliwa kwa huyu mfalme, akafika binti wa huyu mama huyu hapa, akacheza, sijui alicheza ngoma gani, sijui singeli, sijui yani sijui, mpaka mfalme akafurahi, akasema niombe chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Binti asijui cha kuomba, akaenda kumuuliza mama yake. Mfalme kule kafurahi, akasema nimuombe chochote, tumuombe nini? Yule mama yule akasema, aha, hapo tumepata fursa, kaombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Ndio hiyo, Yohane Mbatizaji akachinjwa, na hivyo kilimilimi chake chote na kidomodomo chake kuishi na kumaliza maisha yake kwa mtindo huu. Ndio akaingia Yesu sasa. Yesu anaanza kuhubiri baada ya kifo cha Yohane Mbatizaji. Ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo Herode Antipas na kaka zake hapo na wao vituko tu sawa sawa na baba yao. Na hivyo ndio hivyo, kaendelea watawala mbalimbali, wakafika akina Nero, wakafika Nero naye alikuwa kiongozi wa siasa, naye alichagua upande huu hasi, alikuwa kiongozi mapema mapema. Nero alikuwa kati ya viongozi wenye busara wakubwa. Kama mnasikia katika Biblia kwamba Paulo alitaka kesi yake ikasikilizwe na Kaisari, alitaka ikasikilizwe na Nero. Nero kabla hajalewa madaraka alikuwa kiongozi mzuri mzuri kabisa. Baadaye akalewa madaraka, akaanza vituko. Sio vituko tu vya kuwasulubu Wakristo na kuanzisha madhulumu yale, yaani vituko vingine vinachekesha. Nero alikuwa anapenda sana michezo. Nero katili, lakini anapenda sana michezo. Lakini akiingia kwenye michezo kama riadha, usimpite. Mkianza kukimbia, mkianza kukimbia namna hiyo, hata kama ukawa unakimbia sana, usimpite Nero. Lazima yeye ndo ashinde. Wewe wa pili, wa tatu, ole wako. Mambo hayo alikuwa anafanya huyu Nkurunziza hapa Rwanda hapa. Alikuwa anapenda sana mpira wa miguu. Ole wako mkate mtano. Anakuja kucheza mwenyewe, anajua mchezo wa mpira lazima kuangushana wakati mwingine. Sasa mkate mtama, kesi kwa Nkurunziza alikuwa anafanya. Kwa hiyo Nero alikuwa hivyo hivyo, mtu kucheza michezo, lakini hata kwenye michezo ni shida tu. Kwa Kwa hiyo ndio hivyo, wakawepo wakina Nero, wakawepo wakina Diocletian, wakawepo watu mbalimbali, haya mpaka Afrika hapa, wakawepo kina Idi Amini, wakawepo kina Bokassa, wakawepo akina Mobutu, watu mbalimbali wapo wanaochagua wenyewe kukaa upande hasi. Kwa hiyo ndio hali halisi. Sasa hapa Afrika tukoje? Kila mtu aangalie alipo tu. Wewe ukiangalia katika, unajua hapa kwenye uwanja huu wa wanasiasa wapo waliochagua upande chanya wataishia maisha na majina mazuri kama kina Nyerere, kama kina Mandela, kama kina Gandhi, kama kina Nkrumah. Lakini wakati huo wapo watakaochagua upande huu wa pili, upande hasi. Sasa kama Wakatoliki hapo ndani tutaingia, kama vijana tutaingia hapo ndani, ili kufanya nini? Wale wema kuwahimiza wabaki katika wema, wale waliochagua mambo upande chanya wabaki katika wema, lakini kama kutakuwa na waovu, wale kuwaonya. Hayo yameandikwa na shughuli hiyo ni ya kwetu sisi. Aliifanya Yohane Mbatizaji na Yesu hali kadhalika, na ninyi vile vile imeandikwa katika Ezekieli sura ya 3 aya 16 mpaka ya 21, kwamba kama kuna mtu mwema aimizwe aendelee na wema wake, lakini akiwepo mbaya, huyo mtu aonywe ili huyo naye apate uzima wa milele. Kama mmoja hata kubali hayo maonyo na nini, kitakachompata hicho atakapooneshwa kilichomtoa kanga manyoya, itakuwa shauri lake mwenyewe. Ndio hilo lililoandikwa hapa. Naona hapa, naweza kusoma. Baada ya siku 7 neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Waisraeli. Kila utakaposikia neno kutoka kwangu, utawaonya watu kwa niaba yangu. Nikimwambia mtu mwovu kwamba hakika atakufa, nawe umwonyi, au kumwambia aache njia yake potofu ili kuyaokoa maisha yake, basi mtu huyo mwovu atakufa kwa uovu wake, lakini damu yake nitakudai wewe. Lakini ukimwonya mtu huyo mwovu, naye hauachi uovu wake au nia yake mpotofu, mtu huyo atakufa kwa uovu wake, lakini wewe utakuwa umeyaokoa maisha yako. Tena kama mtu mwadilifu anauacha uadilifu wake na kutenda uovu, nami nikamwekea kikwazo, mtu huyo atakufa kwa vile kumwonya, atakufa kwa sababu ya dhambi yake, nayo matendo yake ya uadilifu hayatakumbukwa, lakini damu yake nitakudai wewe. Lakini ukimwonya mtu mwadilifu asitende dhambi, naye akaenda kutenda dhambi, hakika mtu huyo ataishi, kwa kuwa amepokea maonyo yako, nawe utakuwa umeokoa maisha yako. Kwa hiyo wanasiasa ndani humo wamechagua wenyewe upande wa kushoto au wa kulia, upande chanya au upande hasi. Hapa Afrika ipo hivyo na Ulaya huko sehemu zingine walitokea huko watu akina Hitler, akina Mussolini walikuwepo huko, akina sijui Stalin, sijui akina nani, unaweza kuwapanga wewe mwenyewe wapi walikuwa katika upande chanya na wapi walikuwa upande hasi. Hiyo ndio hali halisi, lakini ndio hapo tunapata uwanja wa kufanyia kazi. Uwanja huo walifanyia kazi akina Yohane Mbatizaji. Hata Yesu alifanya katika uwanja huo wa kuhubiri upendo huko, anataka kusawazisha mambo, lakini wala hakumwogopa Pilato. Alimwambia, wewe Pilato, usingekuwa na mamlaka hayo kama usingepata kutoka kwa Mungu. Unayo dhambi, ila yule aliyenisaliti kwako ana dhambi kubwa zaidi. Ukienda kusoma hilo katika Yohana sura ya 19 Aya 11 kuendelea utaona Yesu alimpa vidonge vyake Pilato. Twende sehemu ya 4, hali halisi ya uongozi Afrika. Uongozi Afrika hapa tulisema maana ya uongozi ingekuwa ile kuoneshana njia, twende kwenye malengo fulani. Hali halisi hapa Afrika hapa ni kwamba kuna wakati uongozi si kuoneshana njia, yaani viongozi wapo wanaweza kuonesha watu njia na wengine wasioweza kuonesha watu njia. Ndio hali halisi. Kiongozi mbele yake, kila kiongozi, hata nyinyi mkiwa viongozi baadaye, kuna namna nne za kupata ushirikiano na wale wanaowaongoza. Namna nne. Hizi namna nne kama unajua jinsi ya kuzitumia ndio unakuwa kiongozi mzuri. Usipojua kuzitumia hizi au ukachagua aina moja tu, unakuwa kiongozi mbaya. Kiongozi mzuri hata hapa Afrika hapa tuna sawa sana mahali kokote kule, namna moja kuongoza ni hii: kuwapatia watu zawadi. Kwa mfano, watu wamefanya vizuri, basi uongozi wako mpe huyo zawadi. Huyu jamani, mpigieni na vigelegele huyu, yani natoa zawadi, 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 na watu wanakufuata. Ilikuwa mbinu ambayo wakati fulani hata misionari walitumia sana. Ilikuwa pata Wakristo, mpe huyu suruali, mwingine mpe na sketi, mwingine mpaka baadaye watu wakasema wazungu kazi, na dini yao ni ya kutoa vitu. Toa zawadi, kuwapa watu zawadi, kuwapa watu zawadi. Na hiyo watu wanafanya, makanisa mengine wanataka kuja hapa, basi wanataka kuwapata nyinyi vijana, basi mara wamekupa kile, mara wamekupa kile, mara wamekualika pale, vitu vizuri vizuri tu. Haya ni aina moja ya uongozi, kutoa zawadi ili watu waweze kufuata. Namna ya pili ni ubabe. Ubabe hiki kama wewe ni kiongozi wa shule, haya wanafunzi wamecheka kidogo tu, lima, kata kuni. Yaani kiongozi wa shule sasa mnamuogopa mpaka mnatafuta na jina la kumpanga ili muweze kumkimbia. Babe akigusa mahali wote kimya. Babe ndio walikuwepo kina Hitler, akina Mussolini, akina Idi Amin, akina nani, akina nani, wababe duniani. Ubabe upo na mbinu mojawapo ya uongozi, aina mojawapo ya uongozi hiyo. Namna ya tatu ni kuelimisha watu. Unataka kufanya kitu fulani na watu wako unawaongoza, unakaa naelimishana, kitu hiki na faida hii na faida hii na faida hii, hasara yake ni hii na hii na hii, tukifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa vile, itakuwa vile. Kuelimisha watu. Na namna ya nne ni kuonesha mfano. Unataka kufanya kitu fulani, kwa kiongozi unashika, sijui kama ni jembe, kama kitu gani, unaonesha mfano, unakuwa pamoja na hao unaowaongoza. Sasa haya mambo manne yote yanatakiwa nini? Haya yote yanatakiwa. Sasa uongozi mzuri ni mmoja anapojua kutumia wakati gani zawadi, wakati gani ubabe, wakati gani kuelimisha, wakati gani kutoa mfano. Kwa mfano sasa kama wewe ungekuwa ndio kiongozi, sio utakuwa kiongozi wa shule au wa nini sijui, ukiona watu wanazubazubaa sana, legea legea na wanapoza poza sana katika kusoma au nini, unaweza kuanzisha zawadi. Jamani, atakayefaulu kiasi hiki na kiasi kile atapata boda boda. Basi watu wanaweza kujitahidi wapate ile zawadi, lakini usitoe toe kila siku, maanake mwishoni boda boda hutakuwa nazo. Mbinu hii imewakaba wamisionari. Wamisionari walikuja wakaanza kutoa nguo, toa nguo, toa nguo, watu wakaanza kupata nguo, kupata nini, watu wanataka kufunga ndoa, basi.
Paroko ndio anatoa suti kwa ajili ya bwana harusi na sijui shela kwa bibi harusi. Haya, wameondoka misionari, wameingia mapadre kama sisi. Tulipoingia sisi, suti huna mwenyewe, ya kumpa mtu huna vile vile. Ndio hapo nasema Ukristo hauna maana, hauna maana. Unaona tumefeli. Tumefeli. Rafiki yangu mmoja akaniambia padre mmoja hivi huko Masasi akapewa parokia ambayo alikuwa anakaa walikaa wazungu, sijui wa Marekani, sijui wale wa Poland wale walikuwa wanatoa sana misaada, toa sana misaada. Sasa padre yule kijana amefika pale, wazungu wameshahama. Sasa mama mmoja hivi akaenda, baba paroko, nimekuja mimi ninaomba ada ya mtoto wangu. Akasema mimi sina, mimi bado Mwafrika. Yule mama akaondoka. Siku ya pili au baada ya siku kadhaa akaja tena, mimi baba nina sikukuu kesho ya Christmas na nini, naomba mchele. Akasema mimi mchele nitatoa wapi kuwapa wewe na wenzako, na hiyo sio kazi ya padre kutoa mchele. Yule akaondoka. Siku nyingine akaja, anakuja kuomba gauni la mtoto wake. Yule padre akasema mimi gauni sina, mbona mimi padre mwenyeji wa humu humu. Yule mama siku ile anaondoka, akasema ngoja nimwambie ukweli. Anaondoka hivyo kama pale, akasema mukiingilia nini kazi ya wenyewe? Unaona, ni Kiswahili cha Kimakua hicho, kwamba yaani kazi ya wenyewe wazungu, hii kazi ya upadre ya wazungu. Sasa wewe umeingia, maana tukikuomba hiki huna, hiki huna. Sasa singewaachia wenyewe wazungu. Naona alivyokwama, eh? Kwa hiyo zawadi inawezekana, lakini sio kutumia wakati wote, inakwamisha mambo. Alafu ubabe nao unafaa wakati fulani fulani. Watu ambao wanakuwa wabishi sana na mambo hayaendi, ubabe unakuwepo. Mathalan, wewe ni kiongozi wa